Hatua 8 unapokuwa unaomba maombi ya toba. Zipo hatua 8 ambazo ni muhimu sana unapokuwa unaomba maombi ya toba. Mara nyingi umekuwa ukiwa na maswali kabisa, mimi nitaanzaje kuomba maombi ya toba mbele za Mungu? Kwa ziko hatua 8 ambazo ni muhimu sana kwako unapokuwa unaingia kwenye maombi ya toba. Uko nami mtumishi wa Mungu Preacher Timothy Raphael. Karibu sana, wewe ni mtu wa muhimu sana ndani ya Jehova Media TV Online. Mungu akubariki sana. Kwenda kujifunza pamoja, na kama kabisa ni mgeni ndani ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu chekundu, yani subscribe, kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kipindi napokuwa nimerusha mafundisho mapya na masomo mbalimbali. Karibu tuende kujifunza sasa kwa siku ya leo kuhusu hatua 8 unapokuwa unaomba maombi ya toba. Cha kwanza kabisa niseme kwamba maombi au mambo ya kuzingatia unapokuwa unaomba maombi ya toba. Cha kwanza kabisa, kujitambua na kukubali dhambi zako. Hii ni hatua ya kwanza kabisa, kujitambua na kukubali dhambi zako. Ni muhimu kwanza kutambua dhambi zako na kukubali kwamba umekosea. Hii inakusaidia kutafakari juu ya matendo yako, mawazo na hisia zako hazikukidhi viwango vya Mungu. Katika mchakato huu unapaswa kuwa mkweli na kuwa mwenye kujitathmini ili uweze kuelewa ni wapi umepotoka au ni wapi umekosea. Kwa hatua ya kwanza kabisa ni kujitambua na kukubali dhambi zako. Hatua ya pili, unapokuwa unaingia kwenye maombi ya toba ni kuomba toba kwa dhati. Naposema kuomba toba kwa dhati namaanisha nini? Maombi ya toba yanapaswa kuwa ya dhati. Unapaswa kumwambia Mungu kwa moyo wako wote kuhusu makosa yako na kuomba msamaha kwake. Kwa toba si kusema tu nisamehe, bali ni mchakato wa ndani kubadilika na kujitolea kwa Mungu. Manake unajiweka wakfu kwa Mungu kwamba Mungu, hapa nimekosea. Na ukishajiweka wazi, si tu kusema kwamba Mungu naomba unisamehe, unatoka msamaha wako unatoka ndani ya moyo wako kabisa kwamba mimi nakiri kwamba nimefanya hili kosa, lakini Mungu naomba unisamehe, mimi ni mwanao. Unajirudi kwa Mungu. Maana hii ni hatua ya kabisa ya pili, kwa lazima uombe toba kwa dhati. Hatua ya tatu, imani katika rehema ya Mungu. Imani katika rehema ya Mungu. Kwa hii ni hatua ya tatu unapokuwa unaomba maombi ya toba. Lazima uwekeze imani katika rehema ya Mungu. Uamini kwamba namwendea Mungu, yeye ataenda kunirehemu, yeye ataenda kunisamehe. Kwa lazima uwe na imani kuhusu rehema za Mungu, maana rehema zake ni za kweli na za amina. Maana Mungu anapokuwa amekusamehe moja kwa moja anaachilia. Mungu si mwanadamu anene uongo. Mungu anapokuwa amekusamehe hasemi kwamba nimekusamehe lakini kama mwanadamu. Mungu anaachilia msamaha kabisa moja kwa moja kwenye maisha yako. Ni muhimu kuwa na imani kwamba Mungu anaweza kukusamehe. Biblia inatufundisha kwamba Mungu ni mwenye huruma na anasamehe dhambi zetu au dhambi za wale watu ambao wanamkosea. Kwenye Biblia kitabu cha Isaya 55 sura ya 7 utaona habari hizi. Mtu mbaya na iache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa lazima amini ya kwamba katika rehema za Mungu, Mungu anakusamehe kwa moyo wake wa kweli. Kwa mimi katika au kuamini katika rehema za Mungu kunaweza kukusaidia kupata amani baada ya kutubu. Kwa unapokuwa umeamini katika rehema ya Mungu kuna kuletea au kuna kusaidia kupata amani baada ya kutubu. Ile hatia ndani moyo wako inaondoshwa unapokuwa umeamini katika rehema za Mungu. Hatua ya nne, kuomba kwa nia safi. Lazima uombe kwa nia safi. Naposema kuomba kwa nia safi namaanisha nini? Unapokuwa unafanya maombi ya toba, hakikisha kwamba nia yako ni safi. Usijaribu kutumia maombi haya kama njia ya kupata faida binafsi au kuondokana au kuondoa lawama. Badala yake, lengo lako linapaswa kuwa kuachiliwa dhambi zako au kuwa katika kubadilisha au kurekebisha uhusiano wako na Mungu wako. Kwa usiende tu kuomba msamaha aidha kujiridhisha kwenye nafsi yako. Lazima uende kwa kusudi au kwa nia ya kurekebisha au kuboresha uhusiano wako na Mungu wako. Kwa hii ni hatua kabisa muhimu ya nne, uende kuomba msamaha au kuomba toba kwa nia safi. Na hatua ya tano, kurekebisha tabia zako. Kurekebisha tabia zako. Hii ni hatua muhimu pia katika hatua za kuomba maombi ya toba. Lazima ukubali kurekebisha tabia zako. Toba inapaswa kufuatiwa na hatua za vitendo kwa kubadilika kwa tabia zako. Unapokuwa umemwendea Mungu kwa ajili ya maombi ya toba, lazima ufuatane na vitendo, make hatua za vitendo. Manake kama ulienda kuomba toba kwa Mungu, yale matendo yako ya zamani lazima ukubali kuachana nayo, hatimaye uwe kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Hii inamaanisha kufanya juhudi za dhati kuboresha maisha yako. Jitahidi kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa lazima uwe mtu wa kujitahidi kuishi kulingana na mapenzi ya maanake, usirudi nyuma tena, usirudi kwenye machafu, usirudi kwenye vile vitu ambavyo vinakukosesha wewe au vinaharibu uhusiano wako na Mungu. Kwa lazima ujifunze kurekebisha tabia zako. Hii ni hatua ambayo inaendana na mabadiliko ya mtu ambaye ameingia kwenye maombi ya toba. Hatua ya sita ni kukumbuka wengine katika maombi yako. Kuwakumbuka wengine katika maombi yako. Unapoingia kwenye maombi ya toba, haimaanishi tu ni kujiombea toba wewe mwenyewe. Lazima wakumbuke wengine katika maombi yako. Hapa anamaanisha kitu gani? Wakati wa kuomba maombi ya toba, usisahau kuwajumuisha wengine katika maombi yako. Kuomba msamaha sio kwa ajili yako tu wewe mwenyewe, bali ni kwa wale watu wote ambao aidha umeathiriwa na wao katika maombi yako au wameathiriwa na kile kitu aidha ambacho ulikifanya. Kwa unapoenda kuomba maombi ya toba, lazima na wao waweke mikononi mwa Mungu. Kwa kuomba msamaha sio kwa ajili yako tu mwenyewe, bali unaweza pia kuombea wale ambao umewaathiri au wameathiriwa katika kile kitu ambacho kimetokea au katika lile kosa ambalo limefanyika machoni pa Mungu. Kwa kumbuka kuombea watu wengine katika maombi yako ya toba. Unaweza kuomba maombi ya toba kwa ajili ya familia yako, unaweza kuomba maombi ya toba kwa ajili ya ndugu zako, unaweza kuomba maombi ya toba kwa ajili ya jamaa zako, ndugu zako, jamii yako, hadi taifa lako. Kipindi Danieli anaomba maombi ya toba, aliomba kwa ajili ya taifa zima. Kwa Danieli akaomba maombi ya toba na maombi yale Mungu akawa ameyasikiliza. Kwa unapokuwa omba maombi ya toba, ombea hata watu wengine. Unaweza kuingia kuomba toba juu ya nchi yako, unaweza kuomba maombi ya toba juu ya jamaa zako, juu ya kabila lako. Unaomba maombi ya toba. Kwa katika maombi ya toba yanajumuisha hata watu wengine. Hatua ya saba ni kushukuru kwa rehema zake Mungu. Ni kushukuru kwa rehema zake Mungu. Kwa lazima umshukuru Mungu baada ya kuomba maombi ya toba. Baada ya kumaliza kuomba maombi ya toba au kuomba toba, ni muhimu kumshukuru Mungu kwa rehema zake na msamaha wake. Shukurani inasaidia kukuza uhusiano mzuri kati yako na Mungu. Inakuonyesha kwamba unathamini kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kwa unapokuwa na moyo wa shukurani baada ya kuomba toba, inaboresha zaidi uhusiano wako na Mungu. Maanake hii inaonyesha kwamba huyu mtu ameona kwamba kile ambacho nimetenda kwenye maisha yake, ule msamaha ambao nimeachilia ndani ya moyo wake na kumletea amani na kuondoa hatia ndani ya moyo, imemrejeshea amani kwenye maisha yake. Kwa lazima kumbuke kumomba maombi ya shukurani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya rehema zake. Na Hatua ya nane na ya mwisho unapokuwa unaomba maombi ya toba. Hii ni hatua muhimu pia katika maisha ambaye unataka kuendelea vizuri katika swala la imani na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na ni hatua ya nane kabisa muhimu. Hii hatua ni kuendelea katika maombi. Naposema kuendelea katika maombi yake, hali ya kumwomba Mungu ni hali endelevu. Hali endelevu. Toba ni mchakato ambao ni endelevu. Hivyo basi, endelea kufanya maombi mara kwa mara ili kudumisha uhusiano wako mzuri na Mungu. Kwa maombi yawe kiunganishi chako kuboresha uhusiano wako mzuri na Mungu. Maombi haya yanaweza kusaidia katika kukuwezesha kusimama imara dhidi ya vishawishi na dhambi zote. Kwa katika maisha yako jifunze namna gani sasa uweze kuendelea au uweze kuwa na shauku ya kumwomba Mungu kila siku. Maombi iwe ni hali endelevu kwenye maisha yako. Kwa katika hatua hizi nane zikusaidia wewe kudumisha maombi mazuri na Mungu, kudumisha uhusiano mzuri na Mungu na kuwa unaomba maombi ya toba itwapo leo. Unapoona kwamba umemkosea Mungu, ingia anza kuomba maombi ya toba. Na kama ulimkosea Mungu ukaacha kuchukua hatua za kuomba maombi ya toba, ni kusihi mpendwa, anza siku ya leo ambapo umesikia sauti hii, anza kuchukua hatua hapo ulipo, anza kuchukua hatua kwenye maisha yako kuomba maombi ya toba. Haya ni maombi muhimu sana kwako, kwa sababu ni maombi ambayo yanafungua mlango wa mahusiano mazuri kati yako na Mungu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema na mafanikio mema. Amen.